Naam, huku siasa zinazozingira kiwanda cha Mumias zikiendelea, alikuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya sukari ambaye kwa sasa ni gavana wa jiji la Nairobi, Daktari Evans Kidero amekana madai ya kuhusika kwa kusambaratika kwa kiwanda hicho au hata kufilisika ama kuhusika katika madai ya ufisadi licha ya jina lake kutajwa katika ripoti ya uhasibu iliyofanywa na kampuni ya KPMG. Badala yake, Kidero anadai kwamba wakati wa hatamu yake ya uongozi, kampuni hiyo ilikuwa mstari wa mbele katika kuwalipa wafanyikazi wake pamoja na wakulima wa miwa, kando na kuiwezesha kampuni ya Mumias kupata faida maradufu kila mwaka.
Wengi walishuhudia matatizo ya kifedha katika kampuni ya Mumias yakianza. Ni matatizo ambayo licha ya kuwakumba wakulima zaidi kuliko viongozi, kwa sasa yameanza kuchukua mwelekeo mpya. Makundi mawili yalionekana bayana wakati wa maandamano yaliyoitishwa na mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali kushinikiza kutekelezwa mapendekezo ya ripoti iliyofichua ubadhirifu wa fedha katika Mumias na maafisa wa zamani. Aidha, alimtaja gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero katika mzozo huo.
Aliibia Mumias kiwanda chetu cha upande wa sehemu hii, aliiba pesa mingi vile ilivyoandikwa kwa hiyo report ya forensic audit ya KPMG.
Hata hivyo, Washiali alilazimika kuyakatiza matamshi yake wakati alipopingwa peupe na kundi jengine likiongozwa na kiongozi wa kitaifa wa vijana katika chama cha ODM, Rashid Mohamed. Kundi hilo linamshutumu kwa kutumiwa na mwanasiasa fulani kutoka kaunti ya Nairobi kutaka kumharibia sifa Kidero.
Sisi hatupingi maandamano, lakini haki yetu lazima idumishwe. Wasipotupatia haki yetu, we are not part and parcel to this demonstration.
Baada ya kuibuka hayo, ndipo vurumai lilizuka, huku makundi mawili ya wakulima yakijitokeza, moja likiunga mkono madai ya Washiali na jengine likikubaliana na matamshi yake Mohamed. Hali iliyowapa maafisa wa polisi changamoto la kurejesha hali ya utulivu. Na baada ya muda wa zaidi ya saa 2 ya makabiliano, matokeo ya vurumai hilo yalikuwa wazi. Lakini wakulima wengi wana mtazamo upi kuhusu mzozo huu?
Kidero wakati alikuwa, sisi hatukuwa tunapatako shida yoyote kuhusiana na malipo, kuhusiana na jambo lolote kulingana na management ya Bukas. Kwanza mbolea tulikuwa tunapata kwa wakati, miwa ilikuwa inakatwa kwa wakati.
Ni matamshi yanayovunja moyo, haswa ikikumbukwa kuwa hali katika kiwanda cha Mumias imezidi kudorora. Wakulima siku hizi wanasubiri miezi mingi bila malipo, huku mzozo wa ni nani anafaa kulaumiwa kutokana na ripoti ya ubadhirifu wa fedha ukianza kuchukua mwelekeo wa kisiasa. Je, ni nani wa kulaumiwa kwa zogo hili? Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kiwanda cha Mumias, kaunti ya Kakamega.